Nataka tutataona watu gani? Watu ambao wenye sio wenye haki, namba 1 wachawi, hao sio wa haki. Mvitina, huyo ni wa haki. Mikora, hiyo ni wa haki. Majambazi, hao ni wa haki. Biblia inakataa, heri mtu asiyekwenda kule. Endelea mama.
Wala hakusimama katika njia ya wakosaji,
Wala hakusimama watu wenye dhambi, watu ambao ni washarati, hakupatikana.
wala hakuketi barazani pa wenye mizaha.
Hakukaa kwa watu ama mahali ambapo kuna msaa. Aha, endelea.
Bali sheria ya Bwana ndiyo impendezayo.
Sasa sheria ya Bwana pekee hapo tu, sheria ya Mungu pekee inampendeza. Mungu anamuongoza, anaanza kuishi maisha ya haki, anatembea kwa njia za Bwana. Mpendwa, mahali penye uliangukia, Mungu akusaidie uishi maisha ya haki kuanzia leo. Mahali penye uko, jamii yako itanawiri. Wokovu kuna baraka. Nasikia? Sikutangazie tu ubarikiwe, pia kwa wokovu kuna shida mingi. Kuna shida. Mpendwa amewaambia vizuri. Kuna mimi wakati nilianza kuokoka nilifikiri ndanawiri tu. Kumbe kuna changamoto, temptation. Hata Mungu mwenyewe alipitia majaribu. Bwana vijana, si ati kuokoka, ukiokoka ndio umekuja sasa kutangaza vita kati yako na shetani. Bwana Yesu asifiwe. Ya kwamba Mungu atusaidie katika jina la Yesu. Hii faida ya kwamba Mungu atusaidie, hii faida ya kwamba tuishi maisha ya haki. Baba, ishi na mama vizuri nyumbani, maisha ambayo ni ya haki. Wacha kuchokoza mama. Wacha kuchokoza mama. Na mama, ishi maisha ya haki, wacha kuchokoza mzee. Wacha kugombana. Hayo ndio maisha ya haki. Kaa vizuri. Vijana, wacha kwenda kwa senta na kupika watu mapicha ovyo ovyo, achana. Hiyo sio maisha ya haki. Kaa maisha ambayo yanakubaliana na Mungu. Mungu mwenyewe akuelekeze. And then the last point ya kwamba Mungu atakusaidia utatembea kwa maombi. Niko na deni na wewe kweli from there. Kutoka hapo. Kuna deni. Sikia, Mungu atakusaidia. Funga Biblia yako vizuri. Funga tu. Nimemaliza, mimi nimemaliza hiyo mama ubiri. Bwana Yesu asifiwe. Sikia. Sikia wapendwa. Na Mungu atakusaidia utahudumu katika maombi. Sema maombi, ambia jirani maombi. Nitaomba, pokea neema ya kuomba. Unawili kuomba. Wacha niulize hii swali kwa kanisa. Kanisa, mnakujanga kwa maombi siku gani? Hakuna mkujinge maombi. Sasa amkujinge maombi, mtoto hata amwambii, hata ile ya kusingizi nyumbani hauombi. Hata ile ya ugali, kuombea tu ugali chakula, baba Mungu asante kwa chakula, amen, hiyo hatuombi. Tunaomba tuzindwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa wewe haukuji leo hii. Ulikuwa unaomba, unaongea kwa lugha, nataka Mungu akusaidie uombe kwa bidii. Hii kanisa Mungu ainue watu wa kuomba, ainue vijana wa kuomba, ainue wamama wa kuomba, wakae kwa maombi, wawake moto wa Roho Mtakatifu. Hey, pokea hiyo neema katika jina la Yesu. Ambie Mungu nisaidie, nitaomba katika jina la Yesu Kristo. Hiyo ndio faida kwa Mungu pekee. Bwana Yesu asifiwe. Tuamke kwa usingizi kanisa. Mimi napenda maombi bwana. Maombi, wacha wapendwa, maombi ni chakula ya Mkristo. Watu wengine tunakula kwa maombi. Maombi tu, kutafuta Mungu, kufaulu maisha. Omba, ambie mwenzako omba. Ambie mwenzako omba mahali penye uko. Katika jina la Yesu. Na pastor, weka timetable ya maombi, watu wakuje kwa kanisa waombe. Watu wasipoomba ndio kwa maana kanisa inachanganyikiwanga. Praise and worship wako Western, Mungu ako Eastern. Bwana Yesu asifiwe. Wakucheza keyboard ako Northern na mwimbaji ako Southern. Sasa unaangalia, unajua watu wenye wamejazwa roho wakikuja hapa wanaangalia there is a big confusion here. Mungu anawaonyesha. Nawaambia kanisa, hii leo Mungu amenipatia revelation kweli. Ombeni kwa jina la Yesu. Hadi unakaa wewe ni mshiriki wa Jumapili. Ndio kwa maana unasumbua pastor kanisani, hautaki kubadilika. Kwa sababu hauombi. Sasa usipoomba, niliwaambia wengine, kama wewe hauombi, wewe ni mchawi wa kanisa, wewe ni wa kwanza kuroga kanisa. Wewe ndio mlozi. Sikia, wapendwa, kama hauombi unaroga kanisa ya Mungu na Mungu anakuangalia unaroga. Ni mchawi wa kiroho, unaua. Hautaki watu waombe. Hayo ukienda kwa Biblia usome, wengine hata mko hapa hamna Biblia, nikusikia story na kwenda nyumbani. Alafu niambie utarejea aje kwa Mungu. Wacha mchezo. Mungu atusaidie katika jina la Yesu ya kwamba tutaomba na tutasoma neno na tutaishi kwa maisha matakatifu. Hiyo ndio faida wewe urudi kwa Mungu na Mungu atakusaidia uishi maisha ya maombezi.
Tusimame, ambie Mungu, nilikuwa nimeangukia mahali, narejea tena. Tangaza, tangaza katika jina la Yesu. Oh, hii faida ambayo ni kuishi maisha matakatifu, ule ambaye ulipotea, Mungu anakufanya upya katika jina la Yesu. Tangaza, oh my God, my Father, ya kwamba ninarejea. Ambia Mungu ninarejea katika jina la Yesu. Ambia Bwana ninarejea. Ambia Mungu nisaidie, wale waliofungwa wafungwe katika jina la Yesu. Bwana, inua mikono yako, ambia Bwana narejea. Ambia Bwana nifanye upya katika jina la Yesu. Mungu akufanye upya katika jina la Yesu. Bwana unanifanya upya, ya kwamba Bwana unanibadilisha mahali ambapo niliangukia, Mungu unanirejesha. Ambia Mungu nirejeshe, ambia Mungu nirejeshe, ambia Mungu akutakase. Oh my God, my Father. Ye Baba, libala mazele makorobo yanta Baba, narejea kanisa lako Baba linarejea, watu wako Bwana wanarejea kwako tena. Come back, oh God, oh my Father, your people may come back to you Jesus. Wengine tulikupenda Bwana, lakini tukarudi nyuma. Ambie Mungu nisaidie, ambie Mungu nisaidie katika jina la Yesu. Tangaza, oh my God. Wengine walikuwa wamejitoa lakini wakarudi nyuma. Ambie Mungu nisaidie, Mungu akurejeshe, Mungu akufanye upya katika jina la Yesu. Yeah. Ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana. Inua sauti yako. Oh. Ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana. Ninakupenda. Wewe Bwana. Ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe Bwana. Inua mikono yako, ambia Bwana ni wewe pekee. Yele, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana, wewe pekee Bwana. Tawala Jehova, ye Bwana, ni wewe Bwana, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana, unatawala. Ye Bwana Mungu wa mbinguni, ni wewe, ye ni wewe Bwana, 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 nisaidie. E Bwana, ambie Mungu nisaidie. Inua mikono yako, inua sauti yako, ambie Bwana nisaidie kwa maisha haya. Ni wewe Bwana, inua sauti yako. Mungu akurejeshe, Mungu akufanye upya, Mungu akubadilishe, Mungu akubadilishe. Baba wa mbinguni, Baba unabadilisha kanisa lako Baba, unainua watu wako Baba, wanarejea. Yes, unarejea. Inua sauti yako, ambie Mungu narejea kwako. Nilikuwa nimepotea, narejea, narejea. Mungu aachilie neema ya kurejea mahali ulikuwa umekwama, unarejea katika jina la Yesu. Yes, inua sauti ya Mungu, sauti yako usikie, usikike kwa Mungu Baba. Na nena urejesho, urejesho Bwana, urejesho kwa vijana, urejesho kwa jamii, urejesho kwa wanandoa, wanarejea, wanarejea. Natangaza ya kwamba Bwana unawasaidia, wanarejea. Shalaba omakuya mazaka, tunarejea kwako tena Baba, tunarejea Bwana, tusaidie. Ambie Mungu nisaidie, ninakataa dhambi, ninakataa maovu. Bwana unanifanya upya, Bwana unanibadilisha. Wewe ni Bwana, Mungu akushukie. Pokea neema, Pokea neema ya Mungu, pokea neema ya Mungu mara tena katika jina la Yesu. Oh my God. Kanisa kama kanisa Bwana linarejea. Baba, mama tuliangukia tunarejea. Haijalishi tulifanya mangapi Bwana. Oh Bwana, turejeshe. Turejeshe Mungu Baba. Turejeshe Yesu. Oh Baba, turejeshe. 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 Tufanye upya. Yes. Oh my God of mercy. Tuhurumie, hurumia watu wako Bwana. Hurumia kanisa lako Mungu. Hurumia watumishi wako Bwana. Wabadilishe katika jina la Yesu Kristo ndiyo Bwana. Oh, yes Lord. Yes Lord. Yes Lord. Roho Bwana unawaka kwa maisha ya watu wako, kwa kanisa mara tena katika jina la Yesu. Baba, natangaza urejesho Baba, wale wamepotea wanarejea, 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 wanarejea kwa nguvu zako Baba, wanarejea. Wewe ni Bwana. Yes, yes. Ile roho ambayo ya giza imekatalia watu wako Baba, natangaza inawaachilia, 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 inawaachilia kwa jina la Yesu. Yes, Lord, we worship. Kuna watu mahali hapa wa jamii wanandoa hawaishi kwa amani kabisa, wanahitaji kuishi kwa amani ya Yesu. Pepeni mikono juu. Wengine ndoa ilitanganyika, wengine hawana amani totally, hawana upendo kwa ndoa zao. Inua mikono juu, Mungu awarejeshe. Kuna mahali watu wanataka amani, ile amani Mungu arejeshe kwa jina la Yesu. Uko mahali hapa, inua mkono katika jina la Yesu. Hadi unatamani ndoa yako ikuwe na amani, lakini hiyo amani hakuna. Inua mkono wako, huu ni wakati wako Mungu akurejeshe, akurejeshe hiyo amani. Inua mkono hapo juu. Uko mahali hapa unataka amani kwa ndoa yako katika jina la Yesu. Mungu akurejeshe huu mwaka katika jina la Yesu. In the name of Jesus. Baba, natangaza amani yako Baba kwa wanandoa Baba, amani yako Bwana naitangaza kwa wanandoa Baba, wataishi kwa amani mwaka huu Bwana, wataishi kwa amani Baba, amani yao Baba inarejeshwa katika jina la Yesu. Kuna mahali hapa hujaiokoka, sikia. Kuna mahali hapa haujaiokoka hata kidogo, na unataka tena uokoke, ama ulianguka kwa wokovu ukarudi nyuma. Huu ni wakati wako wa Mungu kufanya upya na kurejesha. Pepa mkono juu. Unatamani urejee katika wokovu, unatamani uokoke, haujui Mungu hata kidogo, na Mungu ni wa huruma. Pepa mkono wako juu tena. Pepa mkono wako juu. Unatamani Mungu akusaidie urejee kwa wokovu wako katika jina la Yesu. Pepa mkono wako juu. Haujaokoka hata kwa maisha yako, haujaishi maisha mazuri. Pepa mkono juu kule nyuma katika jina la Yesu. Katika pepa mkono juu. Unataka uokoke, Mungu akutembelee, Mungu akusaidie katika jina la Yesu. Pepa mkono juu. Ay, kujeni nyinyi dada, kujeni wewe ndugu, wewe kujeni, kujeni uombe neema ya wokovu. Wale wamepepa mikono kujeni katika jina la Yesu. Unatamani uokoke sana, unatamani ufanye mapenzi ya Mungu katika jina la Yesu. Pika magoti chini. Thank you Lord, we worship you. Wapendwa hawa wanataka kuokoka. Inua mikono yako juu. Kama kuna mtu mwingine anataka kuokoka, katika jina la Yesu. Sema, e Bwana Yesu, mimi mtenda dhambi, siku ya leo ninatubu dhambi zangu. E Mungu, nisaidie leo hii, ninaokoka. Futa makosa yangu, niandike kwa kitabu cha uzima. E Mungu, nisaidie kwa jina la Yesu, naokoka. Asante kwa kunitetea, asante kwa kunisaidia. Mungu nisaidie, nikupende Kwa jina la Yesu naomba na kuamini. Haya, wewe sema, Bwana Yesu, mimi mtenda dhambi nakuja mbele zako, nisamehe dhambi zangu, nisamehe makosa yangu. Ee Mungu, nisaidie nitembee kwa maisha ya wokovu. Asante Mungu kwa kuokoa maisha yangu. Ee Mungu, nisaidie nikujue sana kwa jina la Yesu. Amen. Baba Mungu, katika jina la Yesu, hao vijana wamekiri mbele zako na mbele ya kanisa. Hao vijana wameamua kukufuata wewe Yesu, wasaidie. Watakuwa washirika wa hii kanisa siku zote. Unawasaidia Bwana kwa njia ya wokovu, ya kwamba unawarejesha na kuwafanya upya. Inuka kwa maisha yao, wasaidie, wewe ni Bwana. Asante kwa maana unawapigania katika jina la Yesu, unawapigania katika jina la Yesu, unawasaidia. Mmoja akiokoka mbinguni, malaika wanashangilia Bwana. Asante kwa maana wamekiri, asante kwa maana Bwana wameamua. Wewe ni Bwana, wasaidie kwa jina la Yesu. Mungu tuomba na kuamini. Shangilie Bwana Yesu katika jina la Yesu.